Tuangazie elimu sasa ambapo chama cha kitaifa cha walimu KNUT tawi la Nairobi kimepata uongozi mpya baada ya kukamilika kwa chaguzi zilizoshuhudia ushindani mkali. Nyamae Kasina ni mwenyekiti mpya baada ya kujizolea kura 1647 ambapo alimbwaga Nancy Macharia aliyepata kura 482 huku Mugwe Macharia akinyakua wadhifa wa katibu mkuu. Viongozi hao wapya waliochaguliwa wameahidi kutetea maslahi ya walimu na kushinikiza mazingira bora ya kikazi jijini.
Walimu kutoka sehemu mbalimbali jijini Nairobi walijitokeza mapema kwenye vituo vya kupigia kura katika shule ya msingi ya City kushiriki katika chaguzi za tawi la chama cha KNUT, zoezi ambalo linatarajiwa kukuza mustakabali wa uongozi wa chama na mwelekeo wa muhula ujao. Shangwe na nderemo ziliashiria kukamilika kwa chaguzi hiyo kwenye kinyang'anyiro ambacho kilivutia idadi kubwa ya walimu kutoka maeneo mbalimbali ya gatuzi la Nairobi. Kasina Nyamai aliibuka mshindi katika wadhifa wa wenyekiti baada ya kupata kura 1647 ambapo alimshinda Nancy Wairimu aliyejizolea kura 482.
Thank you, thank you.
Kwenye kinyang'anyiro cha kumchagua katibu mkuu, Mugwe Macharia aliibuka mshindi baada ya kupata kura 1565 na kumbwaga Martha Omolo aliyepata kura 569. Kwenye wadhifa wa mweka hazina, Hannington Ochieng aliibuka mshindi baada ya kujizolea kura 1753 dhidi ya Haron Macharia aliyepata kura 385.
Asanteni walimu.
Wadhifa wa naibu mweka hazina ulinyakuliwa na Regina Cherono ambaye alipata kura 1381 mbele ya Hamida Mohamed aliyejizolea kura 499 na kufuatwa na Irene Monchari. Katika kiti cha mwakilishi mwanamke, Jane Ochwedo aliibuka kidedea kwa kupata kura 1433 ambapo alimshinda Ann Wanyoike aliyepata kura 454. Wakiwahutubia wafuasi wao saa chache baada ya kutangazwa washindi, viongozi hao walipongeza walimu kwa kudhihirisha imani na mshikamano.
Allow me to promise you that next week we are back to the office and we shall start with the hardship document, because that is a promise we made, and that is where we are picking the work that you have given us in this new term.
I also want to say, in Nairobi, teachers are suffering. Teachers are overworked. You'll find a class of 120 students. We want to ask the government to employ more teachers, and especially in our slum areas.
Viongozi hao wapya sasa wametoa wito kwa serikali kuratibu haraka iwezekanavyo marupurupu ya nyumba na usafiri wa walimu wanaohudumu jijini.
Nairobi teachers, we have suffered a lot. Nairobi teachers, our house rent is hiked now and then. And our house allowance is a mere token. And I want to take this opportunity to ask the government to review the house allowance and commuter allowance of Nairobi teachers.
Kadhalika waliwahakikishia wanachama kwamba utawala wao utashauriana na wadau husika kushinikiza maslahi bora, malipo sawa na mazingira bora ya kikazi kwa walimu wanaohudumu kwenye gatuzi la Nairobi. Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.